Ndoa ya mkeka.
Kama kawaida.
Za kuadimika.
Nzuri.
Niambie.
Mbona uko hivi? Na ECBA.
Ndiyo shemeji, nilikuwa napunguza stress kidogo.
Stress unapunguza na bia shem.
Niambie shemeji.
Usiwe hivi bwana. Vipi lakini mbona Latifa sijamuona muda?
Namwaza Latifa vitu anavyonifanyia sana.
Anakufanyia nini? Kitu gani anachokufanyia mpaka kinachokufanyia unakunywa pombe muda wote unamwaza Latifa?
Shemeji, mi kila kitu nikimuomba ananinyima. Kwa hiyo ndo maana niache tu.
Punguza kunywa, Latifa yupo tu. Umeelewa? Wewe niachie mimi tu shem, sawa? Mimi nitaenda kumwambia kila kitu, lakini sio kukaa tu muda wote unakunywa pombe, zitakuharibu maini yote mwana.
Ndio hivyo shemeji, wewe nenda kaongee naye, muelekeze jinsi ninavyopata tabu.
Usijali, mimi nitaenda. Kuhusu hilo tu, mimi nitaenda. Basi usinywe, punguza.
Niache shemeji.
Mimi naenda zangu bwana.
Sawa, lakini mimi nitaendelea kunywa mpaka nimuone Latifa.
Mimi naenda zangu.
Ndio hivyo shemeji, hii mimi nitaendelea kunywa tu.
Wewe Ndunye.
Vipi nipo huku napunga upepo? Vipi?
Vipi sasa mwanangu?
Fresh.
Wewe kwa nini umeenda kunipa kazi yako binkubwa mimi navuta bangi? Na ushahidi au?
Si pale nilikuona pale unavuta bangi.
Nani kakutuma?
Eh?
Nani kakutuma?
Umbea desturi yangu.
Kwa hiyo mbea au sio?
Eh.
Sana kuonya. Kuanzia leo nikisikia leo umeenda kwa binkubwa mwambie mimi navuta bangi, nitakufanya kitu kibaya.
Eh. Nifanya kitu kibaya gani? Maanake mimi nilipeleka umbea
Nitakufanya kama Hasani. Ndio hivyo tena nakwambia.
Kenya, nilipeleka umbea lakini wakaenda hadi kwa
Mimi sijali kuhusu Kenya ulipeleka umbea, upeleka umbea Kenya ndo nini? Nimeshakwambia hivyo.
tunapeleka umbea kila siku hapo hapo na ndani.
Utakuja kuumia.
Eh, nitakufuatilia kila jambo.
Wewe endelea.
Mimi umbea siachi, umbea kazi yangu. Nakuja hapa unanitishia, oh, acha umbea, la sivyo hapa.
Oh, kaka huyo.
Vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama Eh.
Tinta. Vipi?
Safi.
Shida nini?
Mmoja kukusalimia.
Amuja kunisalimia mimi ndo maana mdogo wangu nakukubali kinyama nyewe ubaya ubwela. Uhakika. Ya mazingira kula vipi?
Safi.
Latifa kapika kule.
Njaa inauma dada, bado hata hajapika.
Afu ule mvivu kinyama Latifa unajua ule. Anyway, sikia, mimi naingia juu juu. Naita mazingira fulani na magani vipi? Si hamna mazingira mengine. Mimi naita mazingira utatoa kitu na kautu dangu tuwe dongo leo.
Ah.
Mimi nakubali katika mazingira ya kupika. Ah, Latifa hajui kupika, wewe unajua. Fanya hiyo basi dangu.
Sawa.
Mimi sibe ningia juu basi nikachukua kitu mazingira.
Vipi?
Nimetoka hapo na taarifa mbaya itakuhuzunisha.
Taarifa gani tena?
Nimekuta taarifa
Nani? Mbona uongei? Nani?
yule nampenda
Mani? Kafanyaje?
yupo na demu mwingine.
Na demu mwingine?
Eh.
Mama sichelewi. Twende.
Kaka, hamna kuni wala kiberiti.
Hamna kuna hata kiberiti.
Eh.
Sasa sikia, nenda bondeni bondeni kule kachukue kuni, ushaelewa?
Eh.
Alafu shika mia hii kuna kiberiti pale kwa Masani, au sio?
Sawa.
Fanya hivyo sasa mdogo wangu. Uhakika fanya faster.
Sawa.
Nyewe vipi?
Wewe, unaenda wapi? Rudi hapa.
Mbona naambia mdogo wangu kama hivyo shida nini?
Eti siku hiyo umeniona mimi unajifanya mdogo wako, mdogo wako huyu. Nimekupa taarifa zote, usi mdogo wako wala nini?
Taarifa gani?
Alafu taarifa gani?
Hey.
Nenda na kuniambia taarifa gani?
Utatujua baba tushaanza maongezi. Wewe una nani yako?
Kakaangu.
Naona ongea tu kakaangu.
Alafu sikia nikwambie. Unajua katika life napenda kitu kimoja tu, napenda bangi. Alafu unavoniletea mapenzi mapenzi yako na kunanichanganya kinyama.
Huyu hapa ndo bangi.
Alafu nasikia kwambie masuala ombea sipendi. Ushaelewa? Sasa mbona unafanya mambo hayo ombea unawapeleka?
Mimi umbea desturi yangu.
Ombea desturi yako eh.
Unaona? Mpaka yani anasemaje dada yake ampikii chakula kizuri. Huyu hapa huyu ndo anajua kupika zaidi.
Sikia. Demu nilikwambia, sitaki shobo. Wewe mtoto mambo yako ombea ombea, si maandishi na sipendi. Ushaelewa? Eh nini?
Wasi unasema afagili nini? Afagili mademu. Unafagilia nini?
Alafu nikwambia sitaki kufagilia mapenzi. Alafu nasikia
Wewe
Unafagilia nini?
kidemjia nikwambie.
vipi toka kwa bwana hii?
Kidemjia nikwambie, jichenge. Ondoka. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Na mimi ni mtu mmoja mwenye roho mbaya, sitaki sichekeshi. Ushaelewa? Ondoka.
Hamna kuondoka.
Sikia, ondoka.
Siondoki.
Ondoka.
Siondoki.
Wewe.
Sitaki lakini wewe vipi? Maana wewe wewe sasa mimi nakupenda mwanao. Ona kana na mwanamke ni iweje?
Kampende babako. Chance man.
Ah!
Toka. Mambo yenu mnaleta mapenzi mapenzi. Mimi sipendagi na simaindishi.
Unapenda nini?
Alafu sikia nilikwambia mdogo wangu masuala ombea ombea. Kwanza ondoka.
Bwana mimi wewe maana hata wewe mimi nakupenda tatizo bwana
Hamna.
Kampende babako.
sitaki. Ah, tuondoke na.
Wewe, wewe.
Yameniisha maneno mdomoni, nadhani nitaongea nini ili anielewe.
Vipi lakini Latifa? Mzima? Yaani afadhali tena nikakuona shoga yangu. Ninaombea.
Niambie.
Sikusule Denja.
Nikadundwa jamani.
Yaani wewe acha. Siku zile nilikuwa katika safari zangu kupita pita zangu, nikamkuta kaka katulia tuli na bia pembeni. Mimi nikajiuliza huyu mtu mbona ana bia? Ana nini? Alafu alikuwa kama mtu ambaye haipo sawa. Unaona? Mimi nikamuuliza, kaniambia mimi na stress. Tatizo nini? Nakunywa bia kwa sababu ya nani? Ya Latifa. Nikamwambia kwa sababu ya Latifa ndio. Sasa kisa nini? Ah, Latifa mimi ananibania bania, nikimwambia kitu anisikilizi, umeona? Nikamwambia mimi nitaongea naye Latifa, nitakutana naye nitaongea naye. Sasa mimi sijajua shida ni nini yani. Yaani shida ni nini? Niambie.
Jackie, unajua nini? Mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo mimi kila kitu ninachokitaka siwezi kumtimizia.
Hata kama shoga yangu yule anatia mpaka huruma, yaani unajua huruma.
Wewe mwache tu atie huruma. Mimi siwezi kufanya anachotaka yeye.
Nikuulize swali. Hivyo wewe unampenda au umpendi?
Nampenda.
Basi kama unampenda chagua katika hayo mawili, kusoma au kumpenda Denja, chagua hili moja. Kuishi na Denja au kusoma, umeelewa? Ehe, au utachana nayo. Hapa ninaombea mwingine.
Mbea gani wewe uishi umbea?
Uombea mwingine kuhusu kaka yako, umeelewa? Kaka yako lini ile nimekaa nyumbani, yule Andunje yule kanifuata.
Ah, ndunje kama ninavyomjua.
Andunje naombea wake ja mpaka pale nyumbani. Sikakutana, sikamkuta kaka yako na mwanamke. Kanifuata juu juu. Oh, naombea. Nikamwambia ombea gani niambie. Twende ukashuhudie mwenyewe. Nikanyanyuka pupu na miguu yangu kukimbia kabisa kufika pale. Kweli tumemkuta kaka yako na msichana mwenyewe kidogo dogo kifupi hivi. Alikuwa sijui anaongea naye nini sijui.
Ah.
Mimi naongea naye ananikolomea.
Yule Emi. Ah. Emi si mdogo wangu na yeye.
Mdogo wako?
Mdogo wangu.
Makubwa. Mimi nilizani demu wake, ndio maana mimi nilikuja kumfuata juu juu, basi kakako nusu anipige mikofi kwa hasira.
Bwana Ndunje mwenyewe mbea yule.
Haya, ombe yote umeniisha. Vipi nikuchotee naye maji?
Mchotee.
Shachoka.
Eshi.
Kulikoni? Nasikia unalewa.
Yote unasababisha wewe.
Msababisha mimi?
Hivi Latifa nikuulize. Haya mapenzi mapenzi gani? Hata siku moja sijawahi kushika mkono. Kweli ya mapenzi au utoto? Mbona nifanyia hivyo? Au huoni thamani yangu?
Kila siku ndo unavyoongea hivyo. Tena nakupenda lakini sio ni vitendo.
Kwa shida yako ni?
Shida yangu hujui.
Na basi twende.
Yameniisha maneno mdomoni, nadhani nitaongea nini ili anielewe. Hadhi yangu konokono tu baharini, utengwa na wimbi.